You're bombing like a bomb with Giant Man.
Msanii kutokea nchini Kenya 254 Otile Brown ameamua kujibu wale ambao wamekuwa wakidai kuwa ameshuka kimuziki. Kupitia kwenye Insta story yake, kwanza alianza kukushare taarifa hiki ni kipande cha video ambacho alikiambatanisha cha moja kazi yake kimuziki na kusindikiza na maneno yanayosomeka hivi: mnahitaji nibadilike kwa aina gani, akimaanisha upande wa flows. Naamini baadhi yenu mmeenjoy. Siku hizi hamnishawishi kabisa hata kidogo, na sababu ni moja tu, na hii ndio sababu inayonifanya niendelee kufanya hivi hivi. Mziki unapoteza maana, na ndio maana ninaachia aina za kazi za kimuziki ambazo ninaona ni sahihi zaidi, na kuweka wazi kuwa wale ambao wanasema kuwa haperform vizuri upande wa muziki watangoja sana. Sasa baada ya kuandika hivyo, akaja hii leo sasa kuandika papo hapo kwenye Insta story yake akitolea maelezo na kusema kuwa kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa kimDM kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa ni kama ameshuka kimuziki, wengine wakidai ya kuwa kwa nini afanye trend music, na kusema kwamba yeye kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake ya kimuziki hajawahi kuzingatia mambo hayo, kama muziki wake upo serious na unaweza ukatrend vivyo hivyo bila kutumia aina zingine zozote ama kufuata kile ambacho kinapaswa kufanywa kwa trend kwa wakati huo. Otile Brown ameweka wazi kuwa anashangazwa na baadhi ya watu ambao wanasema kwamba amebadilika pakubwa sana, hasa kutoka kutumia lugha ya Kiswahili kwenye nyimbo zake ambazo mashabiki wamemjua huko, na kudai kuwa ni kama mashabiki wamekuwa obsessed na lugha hiyo, kwani hapaswi kumtegemea kumuona katika engo moja tu ama mtazamo mmoja tu wa kimuziki, na anaweza kufanya mambo mbalimbali, kwani hata kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi hizo kwa kutumia lugha ya Kiswahili sio wote ambao walikuwa na appreciate. So for now ameamua pia kubadilika na kueleza anashangazwa na baadhi ya watu kudai kwamba ni kwa nini amekuwa na mabadiliko ya ghafla, na kuweka wazi kuwa kwani walimtaka kumuona tu akiwa vile vile siku zote. Otile Brown ameweka wazi kuwa afanye muziki kwa ajili ya trend na ukubwa wa namba haimaanishi kwamba ndio value ya pesa ambazo zinaingia kwenye account ya msanii moja kwa moja, na anaamini kile ambacho anakifanya sio kwamba kinawakera mashabiki. Msikie hiki ambacho anakisema hapa msanii huyu. Hii hapa ni SnS manager yake akitolea maelezo na kusema kuwa kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa kimDM kwenye ukurasa kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa
You as a fan, once you mention to me about trending, I already know that you're not the type of fan base that I've been working hard for and praying for, because anything can trend. So if you're a fan that you have to see numbers for you to mess with a song, then you're not for me. If we're going to trend, we're going to trend for some serious content, just like we've been doing. You know what I mean? But we ain't going to lose ourselves just to get numbers or to show that we got numbers, because numbers, not all numbers means money. Not all numbers means that you've impacted the game in one way or another. And some of you are like, no, the problem is you changed. And I'm like, so you wanted me to remain the same? Isn't that boring? You know? Are we supposed to move forward and not move backwards? You know what I mean? And why are you so obsessed with the fact that you're so obsessed with Swahili to the point like you don't want me to do anything else? I've proven that already. You know what I mean? I've proven my capability. You all know my capability. I'm one of the best Swahili writers in the game. Why don't you want me to show you some other stuff too? I think you should be proud knowing that your artist is all-rounded. Anaweza piga hii stingo, anaweza piga hii style. You know? That's what I'm telling you. It's all politics, because 90% of the time, pure Swahili songs, you all don't even be appreciating it as much. So I see somebody's telling me like, Busy, the problem is you're switching it too fast. And I'm like, how slow do you want me to go? You know what I mean? Because I got a lot to offer. My store is packed, mazee imejaa na pomoni and inamwaika. I have a lot of songs that I'm even not sure if you guys are really ready, to.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.